إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحبة، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. واعلموا أحبتي في الله، بالأمس القريب كنا في شهر الله المبارك، ألا وهو شهر رمضان، الشهر الذي تكثر فيه نعم الله عز وجل، ويكثر فيه التعاطف والتراحم والتواد بين المؤمنين. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, majuzi tulikuwa katika mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao ndani yake pana kithiri neema mbalimbali, ndani yake panapatikana taatuf ya aina yake, watarahum watawadu baina almu'minin, mwezi ambao ndani yake panapatikana huruma kati ya waumini wao kwa wao, kuhurumiana na kufanyiana upole na kupendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya yanapatikana katika sairi al-ashhur, lakinaha tazdad fi shahri llahi al-mubarak. Haya mambo yanapatikana katika miezi mingine, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani mambo haya yanakithiri. Katika hikma za saumu, ndugu zangu katika imani, au katika hikma za mwezi wa Ramadhani, saumu kama saumu mujibun lirahma wal atfi, saumu inapelekea sisi kuhurumiana na kufanyiana upole sisi Waislamu. Fa inna swaima, hakika mfungaji, idha swama, anapokuwa amefunga, dhaqa alama aljuu, huwa anahisi ule uchungu wa njaa. Anapokuwa katika hali ile, basi inampelekea hali ile, inapokuwa ni nje ya Ramadhani, akikumbwa na hali ile ya njaa, basi inamkumbusha kwamba kuna wengine ndio maisha yao ya kila siku. Alipoonja ile ta'ama aljui fi shahri llahi almubarak, alipoonja ile alamu ya njaa, yale maumivu ya njaa, basi inamfundisha, niseme inatosha kwa kila mtu afahamu kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wao ndio maisha yao ya kila siku. Hivyo inampelekea kuwa na roho ya huruma, wabitali yaqumu biihsani ala almasakin. Kwa maana hiyo anakuwa ni mwepesi wa kuelewa na kuwafanyia ihsani waja wa Mwenyezi Mungu ambao wana hali ya chini, yani masakin wal fuqara. Hizi ni katika hikma za mwezi wa Ramadhani. Kwa kifupi tunaweza tukasema kwamba mwezi wa Ramadhani ni semina tosha, ni daura ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaandaa waja wake ili waweze kujifunza kwamba katika mwezi huu hali ya njaa tunayokumbana nayo katika mwezi wa Ramadhani tukiwa ndani ya ibada hiyo, lazima ufahamu kwamba kuna watu wengine wao ndio maisha yao ya kila siku.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fataha lahu abwaba rahmatihi yatadhakkar, kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamfungulia milango ya rehma, basi akaye akifahamu ana jukumu la kuangalia watu wa chini yake. Mwezi wa Ramadhani una hikma nyingi, una faida nyingi, lakini nataka nichukue nukta moja tu kwamba mwezi wa Ramadhani ni semina, ni daura kwa watu au kwa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili wajifunze kitu ambacho kinaitwa at-takafulul ijtimai. ايش maana at-takafulul ijtimai? Nini maana ya at-takafulul ijtimai? At-takafulul ijtimai kwa Kiswahili cha haraka haraka ni waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa kitu kimoja, kupendana bila kujali hadhi zetu. Sisi sote tuko sawa kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuha nas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na nafsi moja, nafsi ile tukaijalia mke, kisha nyinyi mkaumbwa kutokana na dhakarin wa untha, mmeumbwa kutokana na mbea mbili, ya kiume na ya kike, Adam na Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, tukawajalia ni mataifa mbalimbali, mkawa mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali. Lengo na madhumuni litaarafu, ili muweze kutambuana, ili muweze kufahamiana, ili muweze kupendana, muwe kitu kimoja hapa duniani. Hasa kuovatekiana ni wapi? Mungu akasema inna akramakum inda Allah, hakika mbora wenu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mcha Mungu, mcha Mungu wenu. Hakusema Mwenyezi Mungu inna akramakum inda Allah aktharakum mala, kwamba hakika mbora wenu mbele ya Allah ni mwenye mali nyingi, au inna akramakum inda Allah abyadakum launa, labda mbora wenu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule mzuri wa rangi. La, inna akramakum inda Allahi atqakum. Kwa hiyo ubora na sharaf inapatikana kwa ibada zetu na uchamungu wetu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini katika maisha ya ulimwenguni sisi sote ni sawa sawa. Kwa hiyo lazima tuwe na takafulul ijtimai. Atakafulul ijtimai, kupendana sisi Waislamu sisi kwa sisi, wale waliofunguliwa milango ya rehma kuangalia wale wa chini yao. Haithu yakunu afradu almujtama, kiasi ambacho wanajamii wawe ka usratin wahida, kama usra moja, kama familia moja. Haithu yuinu ghaniyuhum faqirahum, kiasi kwamba tajiri wa mujtamaa ule, tajiri wa jamii zetu awaangalie wale watu wa chini yake. Wayusaidu qawiyuhum dhaifahum, na yule mwenye nguvu awasaidie au awasaidie wale waliokuwa ni madhaifu. Wayahnu kabiruhum ala saghirihim, kadhalika na yule mkubwa amuheshimu yule mdogo. Hii ndio hali ya Uislamu wanavyotakiwa kuishi. Hii ndio takafulul ijtimai, kupendana sisi waumini bila kujali matabaka, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala faddala ba'dakum ala ba'dhin fi rizq, Mwenyezi Mungu kafadhilisha baadhi yenu kwa wengine katika masala ya kipato. Lakini kwa wale ambao Mwenyezi Mungu kawafadhilisha, lazima wahakikishe kwamba wana majukumu na masulia kwa hawa ambao wako chini yao. Wao kuwa na mazingira yale si kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawachukia hao wengine wasiokuwa na hali kama ya kwao. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana hikma zake katika kugawa kipato. Yughni hadha wa yufqiru hadha, anamtajirisha huyu na anamfakirisha huyu. Lengo ni nini la Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hizo ni hikma za Mwenyezi Mungu, hakuna anayefahamu, na wala asije akafahamu mtu kufanya yule ni maskini au ni fakiri kwamba yeye si mjanja na hana ubora wowote, la. Na asije akafikiria yule ambaye Mwenyezi Mungu kamfungulia milango ya rehma yeye ni mjanja kuliko wenzake, la. Laisa almalu dalilu likram wa laisa alfaqru dalilu lihana. Utajiri si sababu ya kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani si solution, na ufakiri si sababu ya kuwa huyu fakiri anachukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wangapi katika matajiri Mwenyezi Mungu anawapenda, na wangapi katika matajiri tayari waishachupa mipaka Mwenyezi Mungu anawachukia? Na ni wangapi katika mafakiri Allah anawapenda, na ni wangapi katika mafakiri umechupa mpaka kwa kutokusubiri ndani ya ufakiri wao, Mwenyezi Mungu akawapa adhabu au akawachukia. Kwa hiyo mtu asije akafikiria kwamba mali ni solution ya kupendwa na Allah na ufakiri ni sababu ya kuchukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La, hicho si kigezo. Atakafulu lijtimai, lazima watu wapendane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka kuinyanyua kaumu, anapotaka kuinyanyua jamii fulani, kama jamii ina watu 200, usije ukafikiria kwamba watu wote watakuwa matajiri. La, Mwenyezi Mungu atanyanyua watu 50, ili wale 50 wafanye nini? Wafanye yale maisha yao level katika ile jamii, ili kuwe na tawazun katika hayati dunia, ili yawezekane papatikane ile tawazun, kuwe na uwiano katika maisha. Lakini si kwamba wale 50 ni wajanja kuliko wale 150. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuumbeni na hivyo ambavyo mnavifanya na hivyo ambavyo mmevipata pia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaviumba. Kwa hiyo mtu afahamu anapokuwa ameruzukiwa na Allah, afahamu yeye ni agent, yeye ni wakili, ni msimamizi. Lakini inapofikia mahali akachupa mipaka, basi Mwenyezi Mungu ima aiondoshe ile neema aipeleke inapostahiki, au ubaki na ile neema Mwenyezi Mungu akuongezea hatua 10 mbele au 20 uendelee kupotea, kwa sababu tayari ni tabia ya binadamu, ni tabia ya mwanadamu. Innal insana la yatgha, hakika mwanadamu ana tabia ya kufanya nini? Maovu. Wakati gani? Arraahu staghna, pale anapoona kwamba yeye amejitosheleza, ana uhakika wa kula, ana uhakika wa kipandwa, ana uhakika wa maisha, akaona hakuna tena shida. Hii ni tabia ya binadamu, lakini afahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa alladhi yughni wa huwa alladhi yufkir wa huwa alladhi yudhil. Mwenyezi Mungu ndiye aliyekupa na ana uwezo wa kuziondosha. Atakafulu alijtimai kana qabla alislam, alarab fi alqadim, Waarabu enzi ya ujahili kabla ya kuja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama walikuwa na takafulu alijtimai, walikuwa wakisaidiana baadhuhum baadha, japo baadhi yao kulikuwa na uadui na tanafur, lakini tabia hii pia ilikuwepo katika jamii zile. Falamma jaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alipokuja Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuta hali hii ipo. Uislamu ulichokifanya, azzaza mumarasatahu, Uislamu ulitilia msisitizo tabia hii ya kupendana Waislamu wao kwa wao, kusaidiana wao kwa wao, wahatha alaiha, na ikatilia msisitizo, wajaala laha thawaban adhima, na Uislamu ukatilia thawabu nyingi katika jambo la takafulu lijtimai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na uchamungu, wala taawanu ala alithmi waludwan, wala msije mkasaidiana katika madhambi na uadui. Saidianeni katika wema na mambo ya uchamungu, wala msisaidiane katika uadui na madhambi. Lakini aya hii imekuwa bilaks, nahnu nataawanu ala aludwani walithmi, nahnu nataawanu ala alithmi waludwan. Jamii za Kiislamu imefikia mahali sasa tunasaidiana sisi katika uadui na madhambi. Mwenzake akipata shida, jirani yako akipata shida, akilala na njaa, watoto wake wanahangaika, wamefukuzwa, hawana school fees, hawajala, hawana uniform, basi wewe ndio unafurahi, unasubiria ili aje yule apige magoti akunyenyekee, umuone akiwa katika yale madhila. Aina takafulu lijtimai? Iko wapi takafulu lijtimai? Mtu anasubiria yule fakiri aje ajidhalilishe, aonyeshe uso wa huruma, wakati wewe unafahamu jukumu lako nini. Mimi kwa huyu, je, hii hali niliyokuwa nayo ni ujanja wangu, ni elimu yangu, ni harakati zangu za kutafuta hii mali ndio nikaipata? La, Mwenyezi Mungu ana hikma. Kwa hiyo lazima watu wakumbuke. Ndugu zangu katika imani, haya ndio maisha ya Kiislamu. Hii ndio takafulu ijtimai ambayo tunatakiwa sisi tuwe nayo. Lakini katika jamii yetu leo hili swala halipo, takafulu ijtimai haipo. Jamii ya Kiislamu au jamii za Kiislamu Ndio jamii ambazo zinapigiwa mifano katika ufakiri. Je, katika jamii za Kiislamu hakuna watu wenye uwezo? Waislamu ndio wanaonekana kwamba wao ni watu wa kunyoosha mikono. Je, hakuna wenye uwezo? Hakuna watu wa kulevelize haya maisha ya Waislamu? Tunasema kalla, watu wamepata mughafala. Watu wamepata mughafala. Sababu kuu ya kuondoka takafulul ijtimai ziko nyingi, lakini mimi nikiangalia haraka haraka, alghaflatu an alintibahi biayati llahi alkauniya walquraniya. Sababu kuu ambayo imepelekea watu wakajisahau ni kughafilika na nini? Na kuzingatia aya za Mwenyezi Mungu, alama za Mwenyezi Mungu za kiulimwengu, aya za Mwenyezi Mungu za kiulimwengu na aya za Mwenyezi Mungu za kiqurani. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahidun. Mwenyezi Mungu, kuna alama za kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Kuna alama za kiulimwengu. Unapokuwa katika maisha ya ulimwengu, hizi tasarufati za watu katika maisha ya ulimwengu, huyu kafa, huyu kazaliwa, huyu katajirika, huyu kafilisika, huyu jana alikuwa mzima, leo mgonjwa, huyu jana alikuwa hivi, kawa hivi. Hizi ni ayatullahi alkauniya, ni alama za kufahamu kwamba Mwenyezi Mungu yupo, wa huwa fi sha'n, akiwa katika hali yake ya kuendesha maisha ya wanadamu. Kwa nini huyu alikuwa hivi, huyu kawa hivi? Leo huyu fakiri, huyu ghani kesho. Leo huyu alikuwa mzima na afya nzuri, kesho mnashangaa mtu kabadilika. Hivi unafikiria kwamba haya mambo ni nature? La, hunaka mukawwin, hunaka mudabbir wa hunaka musarrif. Kuna ambaye anaendesha mambo haya. Kwa hiyo watu wasije wakaghafilika katika mambo haya. Lazima tujifunze kupitia ayatullahi alkauniya walquraniya. Qurani hii tuifungue, tuangalie aya mbalimbali ambazo zinasimulia nyumati zilizopita, walikuwa na maisha gani, matajiri wa kipindi kile waliishi namna gani, Mwenyezi Mungu aliwaangamiza namna gani waliochupa mipaka, na wale waliotumia neema zao katika kheri, Mwenyezi Mungu aliwafanya vipi maisha yao. Lazima tuisome Qurani hii ili tupate ibra. Lakini tumepata mughafala, ni mughafala ndugu zangu katika imani. Hili litatupelekea pabaya, tutakumbwa na majanga makubwa, wakati tayari ni sawa na ngamia anakufa katika jangwa, wakati mgongoni ana maji ya kutosha ya kunywa. Waislamu tunapata tabu, jamii zetu zinataabika, tunachukiana, tunajengeana uadui, wakati tuna uwezo wa kutengeneza maisha yetu, wala hatuhitaji sehemu nyingine. Lakini mughafala na watu kujisahau, akaona kwamba yeye tayari ile mali amepata kwa ujanja wake, na wewe chemka upate. Qur'ani inatusimulia, Mwenyezi Mungu anasimulia katika Qur'ani, anasema inna Qaruna kana min qaumi Musa. Qarun ni mtu maarufu, alikuwa katika zama za Nabiullahi Musa. Hapa tunataka tuangalie alghafla an intibahi biayati llahi alkauniya walquraniya. Tunapopata mughafala wa kuzingatia maisha ya ulimwengu, hali ya ulimwengu, mabadiliko ya ulimwengu na aya zilizoko katika Qur'ani na matukio ambayo yametuka katika Qur'ani katika nyumati zilizopita, tunapokuwa na mughafala wa namna hii, tuangalie matokeo ni nini. Sunna ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa katika zama zilizopita, usije ukafikiria kwamba sunna ile haipo katika umati huu. Walan tajida li sunnati llahi tabdila. Taratibu za Mwenyezi Mungu za kuendesha ulimwengu ni zile zile. Kama waliangamizwa wale kwa sababu fulani, ikawa imepatikana katika umma wetu sababu zile zile, basi usije ukashangaa pia kuangamizwa. Kama hujaangamizwa kama yeye, basi utaangamizwa kwa mtindo mwingine. Mwenyezi Mungu atunusuru. Unasikia mwanadamu anajipa moyo kwamba hii mali au huu tajiri au hii afya au hii nguvu ni ujanja wake, mpaka anasahau muumba kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyempa na anaweza akabadilisha hali yake. Qarun alikuwa ni katika jamaa wa Musa, alikuwa ni katika kaumu Musa. Tena ulama wa tafsiri, wanachuoni wa tafsiri wanasema inna Qaruna kana ibna ammi Musa.
Qarun alikuwa ni mtoto wa ami yake Musa alayhi salam, Nabiullahi Musa. Kwa hiyo baba yake Musa Imran na baba yake Qarun walikuwa ni watu wa mtu mmoja. Kwa hiyo inna Qaruna kana min qaumi Musa, hakika Qarun alikuwa ni katika watu wa Musa, alikuwa ni ibn ammi Musa. Fabagha alaihim, akachupa mipaka, akaachana nao. Mungu anasema wa atainahu min alkunuz, tulimpa mali nyingi sana Qarun. Ma inna mafatihahu, mali ambayo funguo zake, maulama wa tafsiri wanasema funguo moja yapata kama kidole hivi, funguo moja. Ma inna mafatihahu, anasema mali ambazo funguo za kufungulia hazina, latanuu bilusbati uli lquwa, funguo za kubeba tu, zile funguo zinapokuwa zimejazwa katika mifuko au magunia, basi wanasema maulama wa tafsiri watu 9 mpaka 10 wananyanyua tu ile gunia la funguo. Yaani funguo, na kila funguo moja inafungua nani store, inafungua nani godown la mali za Qarun. Sasa walikuwa wakibeba kama ngamia 60, maulama wengine wakasema mpaka ngamia 70 wanabeba zile funguo. Yaani ngamia 70 au 60 wanabeba vile viroba vya funguo za kufungulia hazina za Qarun. Idha kana almafatihi bihadha shakl, ikiwa funguo tu ndio za namna hii Mungu anasimulia. Sasa sawir, hebu fikiria hiyo mali ilikuwa namna gani? Kwa kifupi alikuwa ni bilionea. Kwa sasa hivi utasema ni bilionea, ni mtu alikuwa na pesa Qarun. Idh qala lahu qaumuhu, watu wake wakamwambia la tafrah, usiwe na kiburi, usije ukafurahi ukapindukia. Inna Allaha la yuhibbu alfarihin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi wenye kufanya kiburi. Tayari walikwisha muona Qarun baada ya kupata zile mali akawa anafanya kiburi, akawa anajionyesha, hawasaidii wale wengine. Wakamwambia la tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin, usifurahi, yani bimaana la tatakabbar, inna Allaha la yuhibbu almutakabbirin, Mwenyezi Mungu hapendi wenye kufanya kiburi. Wakampa nasaha, wakamwambia wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, cha kufanya ewe Qarun, tafuta kwa mali hii nyumba ya akhera, tafuta nyumba ya akhera kupitia mali zako, kwa sababu kama inavyofahamika maisha ya akhera ni sisi wenyewe tunayetengeneza, Mwenyezi Mungu anakuandalia tu, lakini kwa amali zako. La dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuhu au yaskunuha illa allati au illa alladhi kana yabniha qabla al-maut, isipokuwa ni makazi ambayo mtu alikuwa akiyajenga. Hakuna maisha ya akhera yeyote ambaye ataishi isipokuwa ni yale ambayo umeyajenga katika maisha ya ulimwengu. Fa in banaha bikhairin taba maskanuhu, ukiyajenga kwa amali njema makazi yatakuwa mazuri. Wa in banaha bisharrin, na ukiyajenga kwa matendo mabaya basi khaba baniha, makazi yale yatakuwa si makazi tena, ni maangamizi. Kwa hiyo akamwambia tafuta dara al-akhirah, tafuta makazi ya akhera ewe Qarun. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, tafuta makazi ya akhera ewe Qarun kwa hicho alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, nafanya ihsani kuwafanyia wengine hawa wa chini kama Mwenyezi Mungu alivyokutunuku neema hii. Waangalie watu wa chini yako. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi alfasada fil ard, wala usije ukafanya ufisadi kwa mali yako katika ardhi. Inna Allaha la yuhibbu almufsidin, Mwenyezi Mungu hapendi wenye kufanya ifsadi katika ardhi. Kwa sababu inafahamika mtu anapokuwa na pesa, mtu anapokuwa na mali, kama hajaitumia katika kheri, kinyume chake ataitumia katika shari. Kama hajaitumia katika kheri, bilaksi ataitumia katika shari. Wakamwambia usifanye ufisadi katika ardhi, ufisadi wa aina yoyote, kudhulumu jamii ya Kiislamu, kuwanyanyasa jirani zako, kuwanyanyasa ndugu zako. Nakuta mtu katika familia Mungu kamtunuku, lakini cha ajabu lilasaf, ndugu zake, jamaa zake wanataabika. Sasa watu wakiwaangalia ndugu zake wanasema huyu ni ndugu wa fulani, ni aibu. Wewe Mwenyezi Mungu kakunyanyua katika familia, si kwamba ni mjanja kuliko wengine, la, kakufanya uwe agent alafu uangalie wengine, na kuna uwezekano kama alivyokupa kuiondoa kumpa mwingine. Wala asema wala tabghi alfasada fil ard. Watu wa Qarun wanampa nasaha, usifanye ufisadi katika ardhi ewe Qarun, inna Allaha la yuhibbu almufsidin, Mungu hapendi wenye kufanya ifsadi. Sikiliza jamaa alivyojibu, akasema Qarun, innama utituhu ala ilmin indi, Hii mali msije mkafikiria kwamba Mwenyezi Mungu amenipa tu hii from nowhere. La, Mwenyezi Mungu anafahamu mimi Qarun kwa elimu yangu niliyokuwa nayo nastahiki kupewa mali hii. Takabbur. Innama utituhu, si vinginevyo nimepewa mali hii ala ilmin indi, kwa elimu niliyokuwa nayo. Sasa ni wangapi katika jamii zetu, katika maisha yetu ya leo, mtu anasema mimi nimekaa darasani bwana, mimi nimesoma shekhe. Wewe unafikiri hivi vitu vimekuja hivi hivi? Tumechemka, tumemaliza umri wetu bwana. Shekhe, mali si, yani kusoma pia si solution ya kupata mali. Wangapi watu ambao hawajasoma wana mali, na wangapi waliosoma hawana kitu? Watu wameishia darasa la pili, mwingine hajasoma kabisa lakini anamiliki mali na ni mjanja kweli, na mwingine kasoma kweli lakini hana hiyo. Kwa hiyo sio solution. Sema ukisoma na Mungu akakutunuku zile mali, unakuwa tayari una uwezo wa kuziconduct zile mali vizuri. Lakini mtu asije akaegemea akaona kwamba ndio sababu kabisa, kama hujafanya hivyo hupati. La, Karuni anachupa mipaka, anasema innama utituhu ala ilmin indi. Mungu anamradi, anamjibu, anamwambia awalam ya'lam, hivi hafahamu huyu Karun? Awalam ya'lam anna Allah, hivi hafahamu kwamba Mwenyezi Mungu qad ahlaka man min qablihi min alquruni, hivi hafahamu Karun kwamba Mwenyezi Mungu aliwaangamiza wangapi, kaumu ngapi ameziangamiza kabla ya Karun, kabla ya umma aliokuwa nao Karun. Man huwa ashaddu minhu quwwa, waliokuwa na nguvu na mali nyingi, wa aktharu jamaa, na walikuwa na mali kuliko yeye Karun. Wala yusalu an dhunubihim almujrimun, wala waovu Mwenyezi Mungu hatawauliza siku ya Kiyama kuhusiana na madhambi yao, kwa sababu wanafahamu. Wala yusalu an dhunubihim almujrimun. Watu wa Karun walipomuona Karun ameneemeshwa na Mwenyezi Mungu, ana neema za kutosha, wakawa wanatamani ile hali. Siku moja Karun akatoka Karun amependeza vizuri, akiwa na vipando vyake safi. Watu wakawa wanatamani yale mazingira, wakawa wanasema ya laita lana mithla ma utiya Qarun, tunatamani tupewe kama alivyopewa Qarun. Innahu ladhu hadhin adhim. Mashaallah. Sasa hivi tunasema mashaallah. Sasa wale wakawa wanatamani, wanasema Qarun ana hadhi, ana heshima, yuko marhala ya juu. Wakawa wanatamani ile hali aliyopewa Qarun. Watu waliokuwa na imani kipindi kile wakasikia kwamba wale watu wa chini wanatamani ile hali, wakasema wailakum, angalieni nyie, ole wenu, huko mnakotamani siko. Thawabu llahi khairun liman amana wa amila saliha, thawabu za Mwenyezi Mungu kwa wale wanaofanya vitendo vyema hizi ni bora kuliko alichopewa Qarun. Ndio Mungu asema inna akramakum inda Allahi atqakum wa laysa aktharakum mala. Wanawaambia thawabu za Mwenyezi Mungu kwa wale wenye kufanya vitendo vyema basi ni bora kuliko alichopewa Qarun. Wala yulaqaha illa as-sabirun, wala hizo thawabu hawatozipata isipokuwa wale wenye subira. Waislamu, tusogee mbele, taqaddamu. Wala yulaqaha illa as-sabirun, hawatopata thawabu hizo isipokuwa wale wenye subira. Katika kipengele cha subira, ndugu zangu katika imani, subira ziko aina mbili. Kuna asabru fi ta'ati llah wasabru fi ma'siyati llah. Kuna subira katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna ibada Mwenyezi Mungu kazifaradhisha, zina hali ya ugumu fulani. Kwa hiyo unapozikondakti zile ibada, unapozifanya zile ibada, lazima uwe na subira ukitarajia thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika katika maasiya, kuna mambo ambayo unayathamani wewe ni maasiya, lakini unayaacha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika swala zima la subira, kisa cha Qarun ni upande wa tabaka la juu. Turudi upande wa tabaka la chini. Sisi au watu wa tabaka la chini lazima kuwe na subira. Huyu ataulizwa kivyake kile alichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wewe utaulizwa kutokana na hali aliyokukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo subira ni lazima, na mtu asije akaona kwamba kuwa kwake vile au hali ya chini akajidhalilisha na kuondosha heshima yake. Ndugu zangu katika imani, al-ird, heshima ni kitu cha thamani. Heshima hainunuliwi dukani. Heshima yuktasabu majanan, Heshima unaweza kuipata bure kabisa, lakini idha dhaa anka, ikikuondokea ile heshima, kuirudisha ni vigumu. Ndio maana unasikia kwamba mtu kama alifanya mistake fulani, hata afanye vipi, Mwenyezi Mungu atampa tauba, atamsamehe. Lakini katika jamii bado tapita kusema huyu ndio yule alifanya kadha wa kadha. Lazima tuwe na subira katika hali alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja ajiangalie yeye yuko katika hali gani, lazima afanye subira. Na hasa katika swala zima la riziki, watu wamepoteza imani zao katika swala zima la riziki, wamekuwa wadanganyifu, wameuza heshima zao, wamekufuru kwa ajili ya swala zima la riziki. Ali radhiallahu anhu anasema arrizqu rizqani, riziki ziko aina mbili, rizqun tatlubuhu wa rizqun yatlubuka. Kuna riziki ambayo unasafa kila siku, unahangaika, unafanya sa'i huku na huku kuitafuta, hiyo ni riziki. Na hivi ndivyo inavyotakiwa Muislamu aishi. Kila Muislamu lazima afanye kazi na lazima asome. Inna Allaha yuhibbu an yara abdahu taiban fi talabi alhalal, Mungu anapenda kuona mja wake akivuja jasho akitafuta halali. Kwa hiyo riziki ambayo unaitafuta Mwenyezi Mungu anakukadiria kile anachokukadiria kutokana na hikma zake. Wa rizqun yatlubuka, na kuna riziki ambayo inakutafuta. Wa in lam ta'tihi ataka, hata kama hujaiendea ile riziki basi kuna siku itakujia. Ni lini? Allahu aalam. Kinachotakiwa wewe ni as-sabr. Imam Shafi'i rahimahullah siku moja anasema, aliulizwa kuhusiana na masala ya riziki, anasema kuhusiana na swala zima la riziki, jamani, msiwe na shaka. Mimi binafsi anasema tawakkaltu fi rizqi ala Allahi khaliqi wa aiqantu anna Allaha la shakka raziqi wama yakun min rizqi falaysa yafutuni walau kana fi qa'i albihari alawamiqi sayati bihi Allahu alazim bifadlihi walau lam yakun minni lisanu binatiqi fafi ayi shay'in tadhhabu an-nafsu hasratan waqad qassama ar-rahmanu rizqa al-khalaiq. Anasema Imam Shafi'i rahimahullah, tawakkaltu fi rizqi ala Allahi khaliqi, nimetawakkali kwa Mwenyezi Mungu kuhusiana na riziki yangu. Tawakkaltu fi rizqi ala Allahi khaliqi wa aiqantu, na nimekuwa na shaka, nimekuwa na yakini, hakuna shaka Mwenyezi Mungu kuna siku ataniruzuku. Wama yakum min rizqi, na riziki yoyote ambayo ni yangu, ni haki yangu, falaisa yafutuni, haiwezi kunipita, walau kana fi qa'i albihari alawamiqi, hata kama inapatikana chini ya bahari, chini ya kina cha bahari ndio riziki yangu iko kule, basi itakuja tu. Anasema sayati bihi Allahu alazim bifadlihi, Mwenyezi Mungu ataniletea tu ile riziki yangu kwa fadhila zake. Walau lam yakun minni lisanu binatiqi, hata kama ulimi wangu haujatamka kuiomba riziki ile. Sasa kama hali ndio hii, ndugu zangu, Imam Shafi anasema fa fi ayi shay'in, ni kwa sababu gani tadhhabu nafsu hasratan, nafsi inapata majonzi na masikitiko na maumivu. Wakad kasama arrahmanu rizqa alkhalaik, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu kaishagawa riziki za viumbe. Inatakiwa subira. Tubu ila Allahi wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Usikum wa iyaya thaniyatan bitaqwa Allahi azza wa jalla. Ndugu zangu katika imani, atakafulu lijtimai, kupendana sisi Waislamu ni sababu ambayo itatufanya sisi kuwa kitu kimoja. Kuwa na kupendana sisi Waislamu na kuingiza mahaba kama tulivyokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, kila mmoja anataka watu wawili, watu wanne kwenda kufuturu, kwenda kuchukua daku, kwenda kumpatia futari, sijui kadha. Namna tulivyokuwa tunapendana mwezi wa Ramadhani, basi hali hii iendelee hata miezi mingine. Uislamu unaamua hata siku nyingine tu unaandaa sufra yako vizuri nyumbani, unawaita Waislamu wanakuja kula, wala sababu basi, hakuna sababu nyingine, ili ijenge mahaba kwa Waislamu. Lakini jamii ya Kiislamu lilasaf, wa chini ndo anazidi kuwa chini na wa juu ndo anazidi kuwa juu kabisa. Hakuna ile nini tawazun, na huu si Uislamu, si tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo turejee katika Uislamu wetu hakiki ili tupendane, na tukiwa katika hali ya takafulul ijtimai, huwezi kusikia Muislamu analia shida kumlilia mwingine, kwa sababu tayari yule aliyoruzukiwa na Mwenyezi Mungu anafahamu kwamba ndugu yangu katika imani yuko vibaya, anamwangalia kabla hata kuja kupigiwa magoti. Kwa sababu usimwachie ndugu yako aje ajidhalilishe mbele ya familia yako. Kesho na kesho kutwa watoto wake wakicheza na watoto wa fulani, basi wanasema ah, baba yake anakujaga kila siku kwetu kuomba.
Wanamtangaza mtaani. Ile wizri ni wewe unabeba, madhambi yale ni wewe unabeba. Anta alladhi ja'alta hadhihi alhala, wewe ndio umetengeneza hali hii. Kwa hiyo kila mmoja afahamu aliko ni wapi, avute subira kama ni mtu wa chini na mtu wa juu afahamu Mungu kampa ile mali, si kwamba yeye ni mjanja. Angalia Karun. Tukimalizia kisa cha Karun, Mungu alimfanya nini Karun baada ya kiburi chake? Mungu akasema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh, tulimdidimiza Karun yeye na makazi yake yote. Ile ardhi ya pale anapoishi Karun walididimia. Na kama inavyofahamika katika nyumati zilizopita, Mwenyezi Mungu alikuwa akiangamiza watu wanaona live, kama watu wa Lut walipigwa upside down. Mungu alinyanyua kile kipande cha ardhi cha ile kaumu ya Lut akawafunika. Karun aliangamizwa, anadidimia huko, anajiona na watu wanatizama. Wale waliokuwa wakitamani ile hali bil amsi jana wanajuta, wanajutia yale mawazo, tulikuwa tukitamani hali hii. Mungu alimwangamiza Karun, akamaliza habari ya Karun. Kwa hiyo alivyoangamizwa Karun, wama ashbaha Karun, usije ukafikiria kwamba ile sunna ilikuwa ni kipindi kile. Lam tajida li sunnati llahi tabdila, kanuni ya Mwenyezi Mungu, utaratibu wa Mwenyezi Mungu wa kuendesha maisha ya ulimwengu uko pale pale. Kama hujaangamizwa kama Karun, basi utaangamizwa kiaina yake. Kwa hiyo lazima turejee katika hali yetu ya Uislamu, utaratibu wa Uislamu wetu, tupendane kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، أشهد أن لا.